Alfajiri hiyo. Baada ya kutanda lile wingu, ukaja umwesa mkali sana. Kuja ule umwesa, kusema la ukweli pale mimi nilizimia pale pale.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika sisi sote ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Huzuni kubwa imeikumba familia ya mzee Neema Mgeni kwa kuondokewa na mtoto wake Suleiman Neema Mgeni ambaye amefariki dunia kwa kupigwa na radi wakati akiwa katika shughuli zake za uvuvi baharini. Ndugu wa familia ya marehemu Suleiman Neema Mgeni hapa wanaeleza.
Tupata habari kwamba fulani kapigwa na radi, tukashirikiana na mtu wa bandari pale petu, akaanza kushughulikia kutafuta mafuta, tukayapata, tukachukua usafiri, tukatoka pamoja na watu wa zima moto. Tukashirikiana, alipofika kule wakaja na KM, tukashirikiana nao kwa pamoja, tukamtafuta kwa siku ya kwanza mpaka karibu kama saa 10 kwa hatujamuona. Tukashirikiana tukasema kwamba tuondoke kwa leo kwa sababu muda ushakuwa mwingi, tutakuja tena kesho. Siku ya pili tukatoka tena asubuhi, lakini siku ile KM wao hawakupata kuja, wakaja zima moto. Tukaenda tukatafuta, hatukumuona. Tukarudi tena kwa siku ya tatu, tukenda, wakaja zima moto tu, na walichelewa, walikuja kama muda saa 7. Walipofika kule tukakuta sisi tayari tushaanza kutafuta kwa tokea asubuhi. Wakatuuliza vipi, tukaambia sisi bado hatujamuona, lakini tunaendelea kutafuta. Akatuambia basi tufanyeni mashauri wale zima moto. Na tukaambia mashauri gani? Wakasema turudini sote ili tukapange kuhusu kesho, maana time kwa time ziki. Tukaambia kwa vile sisi mafuta tunayo bado, nyene mkarudi kwa mashirikiano, sisi tutaendelea kutafuta, tutapomkuta tu tutajulisha. Kwa hivyo walirudi, sisi tukaendelea na kutafuta, na siku ile ilikuwa mvua kutwa siku ile. Tukakumuona tu, tukapiga simu juu, wajulisheni zimamoto yule mtu tumeshamuona na kavimba, kusema ukweli hatuwezi kumchukua sisi. Baada ya kumuona tukaarifu wale wakati wa zimamoto, wakaja, tukasubiri mpaka alipo marehemu, wakamchukua tena, tukafatana tukuja zetu juu. Utafutaji siku mbili, ya tatu ndo tulimuona.
Alfajiri tulitoka kwenda zetu baharini kuvua, tukaenda zetu mpaka kufika kisiwani pale, nyuma ya kisiwa pale, saa 12 hiyo likatanda wingu kubwa alfajiri hiyo. Baada ya kutanda lile wingu, ukaja umwesa mkali sana. Kuja ule umwesa, kusema la ukweli pale mimi nilizimia pale pale, na macho yangu yalifanya kiza. Baada ya kufanya kiza na kuzimia hapo hapo, sikujijua tena. Na yule mwenzangu na yeye alianguka kwenye maji. Baada ya kuanguka kwenye maji akazama. Mimi nakuja kupata nuru tena kwa mbali, nakuja kuangalia ndani ya chombo hayumo. Kilichosalia mle vipande tu vya nguo zake. Alipigwa na radi. Anajua kuogelea, maana anaanguka hapo ile roho haimo. Maana ile radi yeye ilimpata samana, ndo alikuwa akasimama. Maana wakati huo tulipofika pale akanambia ngoja nisimame, maana ile wingu kubwa kiza na maeneo haya kunakuwa kuna vyombo vingi sana vya maruhubi vimetia nanga. Kile kitendo cha kusimama tu ndo pale ulikuja umwesa, yeye ile radi ikamchukua na mimi ndo nikaanguka, lakini mimi ndo nimeangukia ndani, yeye yule mwenzangu ndo kaangukia. Ehe. Hata ndo napata fahamu, ndo namuona mwenzangu kwa mbali, lakini mimi pale ndo nilikuwa siwezi chochote, humu nimevimba, humu pumzi pia nazitafutia. Hapo ndipo sijachukua hatua yoyote, maana hakuna uwezekano tena, na kila nikitafuta msaada kwa muda ule haujapatikana. Maana siku ile ilikuwa hali ya hewa chafu, vyombo pia vilikuwa sio vingi, sema la ukweli. Nilikaa pale kuanzia saa 12 mpaka saa 2 bado mwili wangu haujajishika, haujakaa sawa, isipokuwa naweza kuzunguka tu. Juu nilifika kwa kutumia kasia, maana tanga letu limechanika, mlingoti ule wa ndani ya chombo ulikatika, na ule mwanzi ule tunafungia tanga pia ulikatika katika.
Kwa hivyo huku mimi nilifika kwa kutumia kasia tu.
Taarifa ya mwanzo sisi tumepata kama saa 4:30 kuingia kwa 5. Kurudi yule shemegi yangu kufika hapa tunamwangalia, lakini tunamuona hali yake sio nzuri. Tukamuuliza kuna nini? Akasema nyinyi subirini. Tukamwambia tuambie ukweli kuna nini? Akatuambia Sele ameshatutoka. Tukamwambia hata kwanza tueleze muhtasari uliokuwepo. Ndio akatueleza kama alivyosema mwenyewe. Hatua ya mwanzo tuliyoifanya, kwanza mwanzo tukapiga simu, baba akapiga simu katika hao wahusika, kisha kupiga simu tena sisi tukafuatilia pwani. Wanawake wengi tulienda pwani ili kwenda kuangalia. Siku ya mwanzo tukaenda pwani, siku ya pili tukaenda pwani. Tukirudi huku kwa kweli tuna majonzi sana, mwenzetu hajaonekana mpaka siku ambayo alipoonekana tukamshukuru Mungu, tukamwombea na dua na yeye kwa ule msiba uliotukuta.
Na baada ya kuwasikia ndugu wa familia ya marehemu Suleiman, Leaders TV haikutosheka na hapo, ikaamua kumtafuta sheha wa shehia ya Bububu Ngalawa, naye anaeleza.
Kwa vile mwili tukaupata na tulifanya taratibu zote kwa kuwakabidhi wenyewe kwenda kuzika. Kwa hiyo mimi sina zaidi isipokuwa wito wangu ni kwamba kama tuwasikilize watabiri wa hali ya hewa, kutokana na kwamba hali ya bahari mara nyingi wanatoa utabiri, lakini sasa sisi kutokana na umasikini wetu na shida zetu tunaona kama ulitangazwa upepo lakini ushapita, ama umetangazwa kutakuwa na mvua kubwa lakini haijanyesha, kwa tunakuwa tunatoka bila kuwasikiliza tena wale watabiri wa hali ya hewa. Kwa hiyo mimi naomba sana jamii tusikilize watabiri wa hali ya hewa na tuendelee na majukumu yetu kama kawaida.
Hatuna budi kusema alhamdulillahi ala kulli hali. Allah pekee ndo anajua kifo chako wapi kitatokea na vipi itakuwa. Mwepole ndugu familia ya mzee Neema Mgeni kwa kuondokewa na mpendwa wenu. Nikiripoti kutoka Bububu Ngalawa, mimi ni Mariam Said, Leaders TV.